Kuwapeleka jehanamu kwa sababu anajua hawana Mungu. Kufa kwa mwenye haki ni kazi. Nakwambia ukweli. Sio kwamba mtu anaweza kaja kutoka tunakufa. Subutu. Subutu, yani hicho ujue kabisa. Sasa mlishapata. Shukuruni kwa kila jambo. Haleluya. Maana yote ni mapenzi ya nani? Furahini siku zote. Tena nasema soma ile Wafilipi.
Hiyo ni laini
Ndio. Ulishapata wewe?
Wafilipi 4 mstari wa 4 kuendelea. Furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini.
Ndio.
Upole wenu na ujulikane na watu wote, Bwana yu karibu.
Ndio.
Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu.
Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Neno la Bwana limesema furahini siku zote katika Bwana. Tena nasema furahini. Na ikiwezekana na upole wenu ujulikane na watu wote, maana Bwana yuko karibu. Hilo ulijue. Yaani kama ulikuwa mtu akikufanya hivi tu, ndo sasa ndo kwanza ameanzisha moto, sawa? Sasa unatakiwa kuwa mpole, maana Bwana yuko karibu. Kama ulikuwa na hasira za papo kwa papo, unatakiwa kuwa ushuke chini. Mwambie Bwana, sasa nataka unitengeneze, nataka niwe kiumbe kipya, nataka niwe mtumishi wako, nataka niwe kuhani. Nifanye kuwa kiumbe kipya. Yesu atakutengeneza, atakufanya kiumbe kipya. Haleluya.
Amina.
Tamani kuwa kiumbe kipya. Tamani kuwa kiumbe kipya. Kwa sababu anasema kwamba umshukuru Mungu kwa kila jambo, kwa maana hayo ni mapenzi ya Mungu. Kuna nini? Mtu mwingine amepata tatizo, anaumwa kiuno, kinauma kweli, yaani kiuno, akiamka tu kiuno tu, kiuno tu kinauma, kiuno tu kinauma. Sasa ila mbona nimeenda wale wakaniombea, lakini bado anasikia kiuno tu kinauma. Sasa anawaza mpaka kwenda kwa mganga wa kienyeji kwa sababu anasikia kiuno kila siku kinafanyaje? Kinauma. Lakini sikiliza, siku moja nilikuwa nasikia naumwa tumbo, tumbo linauma sana. Sawa? Tumbo linauma sana. Unajua nimefika mahali nimeomba, Baba katika jina la Yesu, ninahitaji uniponye Bwana. Nimechachamaa kabisa, alafu tumbo linaendelea kuuma. Sawa? Nikamwambia Mungu, sasa kuna nini hapa? Akasema cheza, chezee Bwana. Haleluya. Nikaingia, nilikuwa chumbani kwangu. Nimeruka na msifu Mungu, namwambia Mungu, wewe ni Mungu. Uliumba milima, uliumba miti, uliumba vitu vikubwa, umeumba samaki, umeumba samaki wakubwa wanaoonekana, wasioonekana. Nikasikia tumbo likasha. Sawa? Naomba unisikilize, unielewe vizuri. Sio igizo wala sio mchezo nakwambia, ninakwambia kitu cha kweli. Roho Mtakatifu ananiambia mshukuru Mungu, mchezee Bwana. Daudi alimchezea Mungu. Alipokuwa akimchezea Mungu mpaka maumbo yake yakaonekana. Halafu yule mke Mikali akasema, he, kwani kuna mfalme anaweza akacheza hadi maumbo yake? We, Daudi akasema, we, kwa nini nisimchezee Bwana aliyeniokoa? Nikienda katika vita anasimama, nikikuwa na shida yeye anasema nami ananitetea. We, lazima nimchezee Bwana. Sema Yesu amen. Lazima nimchezee Bwana. Na sasa wewe unamcheka mtumishi wa Mungu, anamchezea Mungu. Sasa kuanzia leo we, yaani ujue kabisa kwamba niliyekuwa namchezea ana nguvu. Siamini kama tena utapata mtoto. Yaani yule mama akawa tasa kuanzia siku hiyo. Huyu Mungu tunayemtumikia yupo. Yupo. Yaani Unajua yupo kwa sababu gani? Yupo kwa sababu yeye ndiye aliziumba mbingu na nchi na vyote vilivyopo, na kila kionekanacho na kisichoonekana kiko chini ya mkono wake. Haleluya! Wewe alikuumba kwa sura ya ajabu, kwa muonekano wa kipekee hapa duniani. Vitu vyote vilivyo vikubwa, vinene, vinavyotisha, hajavipa heshima kama wewe alivyokupa heshima. Mwanadamu amepewa heshima. Neno la Mungu limesema amemfanya punde kuliko malaika, amemtawaza juu ya vitu vyote alivyovitengeneza kwa mkono wake. Ndio maana mwanadamu ana asili ya utawala. Amen. Mwanadamu ni mtawala. Sikiliza nikwambie, simba ni mnyama mkali. Si unamjua simba? Simba akikuona porini, akikuona tu yule ni mwanadamu, anajificha. Anajificha. Simba ni mnyama mkali, akimuona mwanadamu anajificha. Haya, simba akimuona mwanadamu hamkimbizi kama nini? Hamkimbizi kama kurungu, kama mnavyojua. Unajua simba akiona wale wanyama wanaotembea makundi makundi, sasa ndio unakuta yuko namna hii. Yuko namna hii, yuko namna hii. Unaona tayari anaanzisha mbio, anamkimbilia yule mkubwa aliyemuona. Sawa? Sio kwa mwanadamu. Yaani hata kama mnatembea kundi namna hii, simba akiwaona lazima kwanza kae vizuri. Sasa mmemkuta hajajificha, ndio pale anaweza kaamua sarakasi. Unaona anafanya namna hii ili kwamba na ninyi mfanyeje? Mrudi nyuma. Sawa? Anafanya namna hii ili na ninyi mfanyeje? Muogope, mrudi nyuma. Sasa siri ya simba hapo hakuna kurudi nyuma, inatakiwa usimame. Amen. Takiwa usimame. Ukirudi nyuma ndio mnakutana naye kabisa, najua kumbe jamaa niogopa. Ndio na yeye anakata hatua na kufuata. Sawa? Sasa tunapozungumza kwamba furahini siku zote katika Bwana, ni kwa sababu Bwana ametupa heshima. Ni kwa sababu sisi ni watoto wa Mungu. Amen. Na kama ni mtoto wa Mungu lazima ufurahi. Una ulinzi wa kutosha, una uwezo wa kutosha, una mamlaka ya kutosha, una utawala wa kutosha. Simama ndani ya Kristo, ishi maisha hayo, tenda hivyo na utakuwa mshindi siku zote. Sema amen. Unaweza ukaona hofu kwa sababu hata wabunge wanakufa. Sawa? Sikiliza nikwambie. Ikiwa wabunge wanakufa, wewe mzee. Sasa Mula Matembele atafika wapi? Nataka nikuulize swali na ulijibu. Mula Matembele atafika wapi? Unajua wabunge wanafanyaje? Wanakufa. Anakula anachokitaka, anahesabu leo nitakula nyama, leo sijui, mpaka nafika mahala nyama zinamkipa, anasema leo nitakula matembele. Bwana Yesu atusaidie sana. Anaweka ratiba kabisa, leo nitakula matembele, kwa sababu amesha kula nyama, amesha kula samaki, anatafuta na samaki zingine ambazo hazijulikani mle baharini, sasa zote zimeshaisha, amesha kula zote. Anasema leo nakula matembele. Sasa yeye ndiye amekufa, ametangulia. Sawa? Sasa wewe utabaki wapi? Sikiliza nikwambie kitu kwamba wewe utabaki kwa sababu hauishi kama yeye anavyoishi. Tofauti yako ni ya tofauti. Maana yake wewe ndani yako kuna uungu ambao uko ndani yako. Hata kama corona angekuinda kama nini, kama samaki, kama mamba kuinda samaki, Mungu angekwambia kwamba Bwana wewe pale leo usipite. Mazingira haya leo usipite. Sawa? Unajua Mungu anaongea na sisi. Mungu anazungumza na sisi. Kama Mungu hajaongea na wewe, sikiliza nikwambie. Kama Mungu unasikia kama amenyamaza kila siku anakaa Kwenye maisha yako, sawa? Naomba uchukue hatua, usikubali. Usikubali kwa sababu gani? Kama akiendelea kunyamaza utaingia kwenye mitego na ile sehemu itakuharibu. Sababu nataka nikwambie kitu, si nyamaza kwenye maisha yako. Naomba nikupe ushuhuda, maana tunamshukuru Mungu kwa kila jambo. Siku moja Mungu alinyamaza. Nawasha pikipiki yangu, napiga pikipiki kwa gia, nasikia pikipiki nini? Ili watoto wapate kula. Halafu na mimi nikaondoka, nasikia niko tofauti, kuna nini? Na pale kwenye kituo abiria nasubiri abiria haji, wanaokuja wanakuja wanafika wanapanda pikipiki zingine wanaondoka. Na mtu akija akikuta nipo mimi ananiangalia, anaondoka. Halafu nikifika pale anapanda pikipiki. Nikasema lakini leo ya leo kaka. Nikawa najiuliza hapo ndani sina amani. Unajua sijapata taarifa yoyote kwamba leo kuna kitu gani hapana. Mungu amenyamaza. Nikaondoka. Kumbe sikiliza, kwa nini Mungu alinyamaza? Kwa sababu niliingiza roho ya ukaidi. Roho ya ukaidi. Mungu ananiambia hiki na mimi natenda. Kunyamaza bila sababu kwenye maisha yako. Bwana asifiwe. Hawezi. Sasa mimi nimeenda pale. Aha. Kidogo bwana, hii buku leo nipate kweli buku hii. Kibaoni. Nafika tu hapo kibaoni. Mataa yamesha na mimi na safi. Nakutana mbao. Nikaona nawasha indicator kama anaenda nyuki. Na mimi nikajua na mimi niko napeleka abiria wapi? Nyuki. Mimi najua naenda nyuki. Nimejichanganya tu kidogo kama akanibutua. Nikaenda mzima mzima kabisa. Bwana tuliserereka na yule abiria wangu.